Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, aliyekuwa kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Jamhuri Kihwelo Julio ameweza kutoa tuhuma nzito katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam kutokana na performance yake ya hivi karibuni na wanachama wengi wakiweza kulalamikia timu hiyo kwa kushuka kiwango chake. Akizungumza na vyombo vya habari, Julio ameweza kusema kwamba kitu ambacho kinaisumbua klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam kwa hivi sasa ni kuwa na wachezaji wengi ambao umri umeenda, akiwataja kama wazee. Mtu wa kwanza ambaye ameweza kumtaja kwenye listi yake hiyo ni Aishi Salum Manula, na kusema kwamba ni golikipa ambaye pamoja na uwezo wake kuweza kuisha, lakini pia umri umeenda sana ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, hivyo basi hawezi kutoa ushindani ule ambao anaweza kutoa golikipa mwingine ambaye ni kijana. Amemtaja Manula kama golikipa ambaye sasa hana jipya, ameweza kuchoka na umri umeweza kumalizika, hivyo basi Simba Sports Club inabidi iweze kutafuta golikipa ambaye ni kijana. Ukizungumzia kiwango cha Aishi Salum Manula msimu huu imekuwa ni changamoto kwake, msimu ambao unaonekana haujawa mzuri sana kuanzia mwanzo wake ambapo alikuwa na majeraha ambayo alipata katika timu ya taifa, lakini ukitizama kwenye misimu minne mitano iliyopita Aishi Salum Manula amekuwa ni miongoni mwa magolikipa bora kabisa kunako ligi kuu soka Tanzania bara na nchi ya Tanzania kwa ujumla, kutokana na performance na kiwango ambacho amekuwa akikionyesha akiwa na Azam FC, lakini pia mara baada ya kuhamia Simba Sports Club ya hapo hapo jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tuhuma hizi za Julio pengine sijui amebase kwenye nini, lakini Aishi Salum Manula anaonekana bado hajachoka kiasi hicho ambacho Julio ameweza kusema. Lakini pia kama tunavyojua Julio ni mropokaji, ni mmoja kati ya watu ambapo hata kipindi ambacho alikuwa kocha alikuwa anazungumza kauli tata sana, na sio mtu ambaye huwa anapenda kutumia tafsida kwenye maneno ambayo anayaweka hadharani bila kujali kwamba yule ambaye anamuelekezea maneno yale atajisikiaje ama ambao wanamtazama watajisikiaje. Kwa hiyo kauli ya Julio imefikia hapo kumtaja golikipa Aishi Salum Manula miongoni mwa wachezaji ambao wanaifanya Simba Sports Club ishindwe kufanya vizuri msimu huu kutokana na uwezo wao kuweza kuisha, lakini pia akiwataja kama wachezaji ambao umri sasa umeenda na Simba Sports Club inabidi iweze kuwapiga chini. Kwa hiyo mtu wa kwanza kabisa kwenye listi ambaye Julio amemtaja na anadhani kwamba Simba Sports Club inabidi iachane naye mara moja ni Aishi Salum Manula. Lakini baada ya kumtaja Aishi Salum Manula amewataja pia safu ya ulinzi, akimtaja beki Sergio Pasco Wawa, naye akisema kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaichomesha sana klabu ya soka ya Simba kwenye michezo ya hivi karibuni, na akasuggest kwamba ile safu ya defensive ya klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam inabidi iweze kuwaondoa wachezaji wengi, akimtaja Sergio Pasco Wawa kama kikwazo kunako safu ya ulinzi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Lakini furthermore akaweza kumtaja Erasto Edward Nyoni na kusema naye umri umeenda na karibu muda wa kutundika daruga unafikia ama muda wa kustaafu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hivyo Simba inabidi kuweza kutafuta, kuhangaika kuweza kutafuta mbadala wa mabeki hawa Sergio Pasco Wawa pamoja na Erasto Edward Nyoni ambao wanaonekana pamoja na umri kwenda, lakini kiwango ambacho walikicheza pengine msimu uliopita na msimu huu kinaonekana kuwa tofauti, na tumeshuhudia makosa binafsi yakiweza kuwagharimu wachezaji hawa na kuigharimu Simba Sports Club katika michezo kadha wa kadha ambayo pengine waliweza kuconcede mabao. Kwa hiyo hivyo Julio akaweza kuendelea. Kwa hiyo ametoka kwenye kumtaja Aishi Salum Manula, sasa akawataja mabeki hao wawili. Lakini pia mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wamekuwa mara kadha wa kadha wakimnyoshea kidole Aishi Salum Manula kama jinsi ambavyo Julio ameweza kumtaja. Lakini pia recently Erasto Edward Nyoni mara baada ya kupata majeraha kunako timu ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya CHAN bado hajarejea kwenye ubora wake ambao wanasimba wengi wanafahamu kwamba Erasto Edward Nyoni anao. Kwa hiyo hiyo ni changamoto katika defensive ya klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam ambayo anakutana nayo Sven Vandenbroeck ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa, na timu imekuwa haina consistency hasa kwenye upande wa kutengeneza clean sheet. Mechi nyingi ambazo Simba Sports Club inazicheza kwa sasa imekuwa zina changamoto, kwani wanaweza kuruhusu mabao, na mechi za hivi karibuni kama mechi nne ama tatu zilizopita Simba ndio imekuwa na changamoto kubwa ya kutanguliwa kwenye kufungwa kwenye michezo mingi ambayo ilikuwa inachezwa hasa uwanja wa Taifa. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo mashabiki wanakuwa upsetted, wana kerwa sana na kitendo hicho cha defense. Lakini pia Julio akaenda mbali zaidi na kuitaja safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba akisema kwamba Meddie Kagere pamoja na nahodha wa Klabu hiyo ya soka ya Simba Dar es Salaam John Raphael Bocco Papa naye pia ameshafika umri ambao Simba Sports Club haihitajiki tena kuwa naye. Mbali na John Raphael Bocco, lakini pia amemtaja Terminator himself Meddie Kagere ambaye anasema naye umri umemtupa mkono, kwa hiyo Simba Sports Club haitakiwi kuweza kumtegemea Terminator huyo katika upachikaji wa mabao, kitu ambacho kinaonekana ni kweli. Pengine Meddie Kagere umri umeenda, lakini performance wise amekuwa akifanya vizuri na ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi sana. Kigezo cha umri kwenda mara nyingine huwa akifanyi kazi sana kutokana na jinsi ambavyo mtu anajitunza, mtu ambavyo anafanya kazi, mazoezi na kuhakikisha kwamba anafikia target ambayo anaweza. Ukitizama mtu kama Zlatan Ibrahimovic bado ana umri wa miaka 38, lakini anawasha moto ambao vijana wa umri wa miaka 24 wanashindwa kuwasha moto huo. Lakini pia ukimtizama mtu kama Cristiano Ronaldo juzi ameweza kufikisha umri wa miaka 35, lakini tunasemea mtu ambaye ana mechi 10 mfululizo anafunga katika ligi kuu pale nchini Italia almaarufu kama Serie A. Kwa hiyo kigezo cha umri pekee sidhani kama Julio anaweza kuwa na mantiki kubwa sana, japo ni kitu ambacho tunaweza kukizingatia kutokana na jinsi ambavyo wachezaji hawa wameitumikia Simba. Meddie Kagere ukiwa ni msimu wake wa pili, lakini pia ukimtizama mtu kama John Raphael Bocco ameshacheza sana Azam FC kabla ya kuhamia Simba Sports Club, lakini haimaanishi kwamba Simba Sports Club inatakiwa kuwa drop na kuwaondoa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam kutokana na kigezo cha umri pekee, bali inatakiwa waweze kutizama ni jinsi gani ambavyo wanaisaidia timu na jinsi gani ambavyo wanaweza kutoa mchango wao katika kuipeleka Simba Sports Club pale ambapo inatakiwa. Lakini pia ukitizama pengine wanaweza kutafuta mbadala wa beki kama Sergio Pasco Wawa ambaye yeye dhahiri shahiri anaonekana kuchoka, pengine labda ni mbinu za Sven van der Broek, sijui ana tatizo gani, lakini recently ameonekana kuchoka, amekuwa akitoa boko sana, amekuwa hana consistency katika kikosi. Lakini pia ukitizama mtu kama Meddie Kagere recently naye amekuwa hana fomu nzuri ya kuweza kupachika mabao na hata kiwango chake kimeweza kushuka. Sio Meddie Kagere yule ambaye tunamfahamu kuanza kwa msimu, lakini pia tangu msimu uliopita moto ambao alikuwa akiwasha ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara na michuano mingine, michuano ya kimataifa. Kwa hiyo so far hiyo ndo changamoto ambayo Julio ameweza kuielezea Jamhuri Kihwelo Julio Tarantin Pereira kama anavyopenda kuitwa hivyo, akiwataja wachezaji hao ambao wanaonekana umri umeweza kuwatupa mkono. Lakini mbali pia hakumsahau kiungo mwingine mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Sharafuddin Shiboub, akisema naye ni babu tu ambaye amesajiliwa kutokea pale nchini Sudan kuja kutumika hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ameweza kuwalipua tunaweza kusema wachezaji hao watatu, na kama tunavyojua Julio kwenye kuropoka ama kwenye kulipua watu, yeye ni kinara moja wa watu ambao huwa hawana aibu pale ambapo wanaona microphone au wanahojiwa na vyombo vya habari. Kwa hiyo hayo ndo maoni yake so far, yuko entitled na opinion yake, ni maoni yake na tunayaheshimu kama jinsi ambavyo ameweza kuyatoa. Lakini kitu ambacho kinachotakiwa kufanya ni uongozi pengine wa klabu ya soka ya Simba ambao tunajua wana uongozi mzuri chini ya mwekezaji Mohamed Dewji, pia chini ya CEO Senzo Mazingisa kwenye bodi ya wakurugenzi, wanatakiwa kulitizama swala hili katika njia ambayo itaweza kuisaidia Simba Sports Club. Sijui watatumia njia gani kwa ajili ya kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa imara kwa ajili ya michuano ya kimataifa msimu ujao, lakini kitu ambacho wanatakiwa kuzingatia ni timu kuweza kuwa imara na kuweza kufanya vizuri kunako michuano hii. Sasa sijui watawaondoa wachezaji hao ambao Julio amesema, lakini siamini kama wataweza kufuata ushauri wa Julio kwa 100% kuhusiana na wachezaji hao ambao wameweza kutajwa, kwa sababu sio kigezo cha umri pekee kinatumika kuweza kujaji mchezaji ama kusajili mchezaji ama kumuondoa mchezaji kunako kikosi cha klabu fulani. Kwa hiyo mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wanatakiwa kuendelea kuwa watulivu kipindi hichi ambacho Simba inaonekana kuwa kwenye kipindi cha mpito na kutafuta matokeo na kutafuta ile consistency ya kurejea kwenye ubora ule ambao walikuwepo nao kipindi cha awali. Kwa hiyo sio kipindi cha kuweza kutoa komenti mbaya kwenye mitandao ya kijamii, sio kipindi cha kutukana watu, sio kipindi cha kumtukana kocha, wachezaji ama kwenye akaunti labda za wawekezaji na vitu vingine kama hivyo. Ni kipindi cha kuwa calm, kutulia na kuhakikisha kwamba kocha anapewa muda afanye kazi ambayo imemleta hapa nchini Tanzania, alafu then kama hajafikia viwango hivyo, nafikiri uongozi uko smart sana na wataweza kumuondoa katika makubaliano ambayo ataweza kufikiana. Hebu niachie comment yako wewe kuhusiana na suala hili ambalo Julio ameweza kuliaddress Jamhuri Kiwelu Julio Tarantini Pereira. Unafikiri wachezaji hawa ambao wameweza kuwataja ni kweli wamezeeka na wanastahili kuweza kuondolewa ndani ya kikosi cha klabu soka ya Simba?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.